Focalistic na wasanii wengine kutoka Afrika Kusini. Na ni kwamba inatufikisha saa 1 na dakika 13 ikiwa endelea kusikiza Radio Jambo, kipindi ikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 22 Septemba mwaka wa 2021, na natumai kwamba umeamka vyema mahali popote ulipo kote nchini Kenya na unaendelea na shughuli zako za kujenga taifa. Ningependa kukaribisha sana katika kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi. Na mgeni wetu wa leo ambaye tulikuwa tunamtarajia tayari amefika mapema, na ningependa kumuita kama birthday boy kwa sababu jana ilikuwa ni birthday yake na najua kwamba anaendelea kusherehekea birthday hata siku ya leo. Ni none other than Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni party leader wa chama cha ANC na pia ni presidential candidate. Sijui kama tayari ametangaza ama bado, lakini ningependa kumtambua vile. Karibu sana Mheshimiwa Radio Jambo.
Haya, asante Gidi.
Ni mara si mara ya kwanza umewahi kuja hapa.
Si mara yangu ya kwanza, nimewahi kuja.
Karibu sana. Sasa Mheshimiwa, kwanza kabisa happy birthday.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Ulisherehekea vipi ama ulikuwa na shughuli za kisiasa?
Nilikuwa na shughuli za kisiasa, lakini niliamka mapema nikapata ujumbe kutoka kwa familia asubuhi. Alafu nikaenda ofisi. Pia watu wangu wa ofisi wakasema basi tukukumbuke. Wewe pia ni binadamu bwana, na miaka ndio hiyo inaenda.
Ukaletewa keki pia pale.
Nikaletewa keki tukakata tukaonja. Asante.
Karibu sana. Nimeona
Tabu mlikuwa mbali bwana, ningewapatia kidogo.
ungetualika.
Ghost angepata nusu na wewe kidogo.
Ungetuletea bwana studio, ungekata kidogo useme Gidi na Ghost kateni yenyu nawaletea.
Inaelekewa. Kwa hivyo Mheshimiwa, labda swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza, tumekuona kwamba umeanza kujitokeza, unataka kuwa rais wa tano wa Kenya. Labda kwa faida ya Wakenya bwana sikiza Radio Jambo kote nchini Kenya, ni kwa nini unataka kuwa rais wa Kenya?
Ndugu, mimi nataka niwe mtumishi wa Kenya. Na nimekuwa nikizungumzia swala hili kwa sababu wakati umewadia, muhula wa pili wa rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Kenyatta unazidi kufika ukingoni. Mwaka ujao Wakenya watakuwa wakifanya uamuzi. Kwa hivyo mimi ningependa kuwahudumia Wakenya, na lengo langu sana nataka nisimamie mambo ya kufufua uchumi wa taifa letu. Hili ndio jambo moja ambalo mimi nasisitiza kwamba ajenda yangu kuu ni uchumi, ya pili ni uchumi, na ya tatu ni uchumi. Kwa hivyo tunataka tuwe na taifa ambalo litaanza kutoa ajira kwa vijana, kwa mama wetu. Tunataka tuwe na uchumi ambao ni bora kwa kila mtu. Tunaelewana? Uchumi ambao ni bora kwa kila mtu, na huo uchumi kipimo chake kiwe kwamba una pesa mfukoni. Na hiyo ndio slogan yetu. Unajua kwa kimombo watu wamekuwa wakisema wanatumia jina hustler. Mimi nataka niambie watu, we don't want to have a hustling nation. We want to have a thriving nation.
Na talking of uchumi, naona karibu kila mgombeaji pia anazungumzia hilo swala, na wewe umesema slogan yako ni mambo ya kufufua uchumi. Wengine wanasema kwamba ni bottom up, wengine wanasema kwamba labda kufufua viwanda mashinani. Wewe haswa ni nini utakuwa unafanya ili kuweza kuinua uchumi?
Kwanza ndugu yangu, nataka watu wakumbuke kwamba mimi ndio nimekuwa nikisimamia sana kuzungumza mambo ya kiuchumi. Ukifuata hata kuanzia 2015 mimi ndio nimekuwa nikisisitiza kwamba ni uchumi. Hata wakati kulikuwa na mkongamano kule Bomas, ajenda yangu ilikuwa kusema tusipochunga mambo ya uchumi hatutokuwa sawa. Ni lazima tuwe tukiwa na amani, uchumi utakuwa bora. Ndio tutaweza kuwezesha uchumi wetu uwe bora. Na tusipowezesha uchumi wetu uwe bora, hatutakuwa na amani. Okay?
Labda tueleze tu
Lakini nataka nikueleze hivi. Philosophy ya watu kusema mimi nataka program fulani ama bottoms up ama nini. Ndugu, mimi niliuliza swala hili. Je, hizi programs zetu zote ambazo tunasema tunataka tuweke
Hizi model.
model ambazo watu wanatumia, kwanza tukumbuke hatuko kwa darasa la economics. Wakenya wakumbuke hivyo. Tuko kwa real life. Sio kwa darasa ambapo kuna lecturer kule anatueleza maneno ya bottoms up ama trickle down. Hapana. Tujiulize tu maswali haya.
Je, kuna ufisadi katika Kenya? Ndio, kuna ufisadi. Je, tujiulize, tumekumbwa na madeni ambayo sasa yanatuumiza? Ndio, tumekumbwa na madeni. Kweli ama uongo? Kweli, kwa sababu ushuru ambao wewe na mimi tunatoza, ushuru ambao umebandikwa kwa bei ya mafuta, hii ni dalili ya kuonyesha kwamba serikali imefuliza zaidi kwa kitaifa. Kwa hivyo tuko na madeni. Tukipima bills za stima ziko vipi? Wewe ukianzisha factory yako unaambiwa 40% ya gharama zako ni bei ya stima. Je, how will you be competitive? Utacompete namna gani na zile nchi zingine? Sisi tunaambiwa kwamba tupanue ukulima wetu. Unapanua ukulima, lakini ukiangalia animal feeds, mbona watu wanatoza ushuru kwa animal feeds? Zile factories zilikuwa huku Thika za kutengeneza animal feeds, mbona zinafunga? Ingredients unaweka ushuru kwa kila kitu. Ukienda kuchukua mayai kutoka Uganda ama chicken zile ndogo, why are they less costly?
Kwa hivyo nikijaribu kuelewa mheshimiwa.
Kwa hivyo mimi nakueleza hivi, tulenge tuone kuna nini, alafu tupime na tutatue.
Mojawapo ikiwa ni kupunguza ushuru, kwa sababu nimesikia ukizungumzia mambo ya ushuru.
Hatimaye ni lazima tupanue uchumi, watu wengi wawe na uwezo wa kulipa ushuru, ndio tupunguze huo ushuru. Lakini sasa tumefika pahali tunarudia kwa Gidi, tunarudia kwa Ghost, hawezi fanya biashara. Tumefika pahali unatoa ushuru kwa capital, unaenda your profits, taxation should be on profits.
Unajua kwa nini nauliza hilo swali?
Na mimi nataka nikusaidie Gidi, kwa sababu kuna porojo nyingi kule nje. Ha? Kuna porojo nyingi. Kuna youth fund ambayo iliwekwa, kuna women fund ambayo iliwekwa. Alafu unasikia kwa bottoms up ati mtu anasema anataka atafute pesa chungu nzima, ataongeza kwa constituencies
Kwa SMEs.
100. Utatoa wapi? Utatoa wapi hizo pesa? Tayari yule mama mboga amefulizwa, anafatwa na ushuru. Kwa hivyo ni lazima kama Wakenya tujue kwamba ni lazima tukate nguo yetu ama material yetu kulingana na size yetu. Serikali ya Kenya ilijiweka kwa mipangilio mingi, too many projects at the same time within a short time, tukawa na madeni sasa ikapanda.
Tukawa na madeni na maisha gharama ikapanda na ushuru ikapanda, na nimesikia
Tumeona sasa hata juzi mambo ya China yameanza kutusumbua.
Ndio maana nataka kukuuliza ikiwa utakuwa unachaguliwa kama rais mwaka ujao, hatua ya kwanza, nimesikia umetaja mambo ya kupunguza ushuru. Je, ikiwa utapunguza ushuru, je, kwa upande mwingine huoni kwamba tutashindwa kulipa haya madeni ama haya madeni tutashughulikia namna gani?
Haukunisikiza vizuri nikisema hatimaye tunataka uchumi ambao unapanuka, ndio wengi wapya waingie kulipa ushuru, ili tusizidi kufata tu wale ambao wako pale. Tunataka economy ambayo ita generate wealth, watu wengi wapate ajira. Ndugu, agenda ambayo iliyoko is not a walk in the park. Na ni vizuri tueleze Wakenya ukweli, na mimi nataka niwe candidate ambao nitaeleza Wakenya ukweli kwamba pahali tunaenda sio a bed of roses. Tunaingia kwa hali ngumu, na hiyo hali itahitaji Wakenya waelezwe ukweli.
Actually tayari tuko kwa hali ngumu kwa sababu wananchi wanalalamikia gharama ya maisha kupanda na
Nitakuwa worse, ndugu yangu, before it gets better.
Okay. Na ukichaguliwa, tuseme kwamba umepata labda treasury haina kitu na madeni yako kama vile umetaja pale, jambo la kwanza ambalo utafanya kushughulikia madeni itakuwa gani, mheshimiwa?
Kwanza nataka nikwambie mimi nishapitia kwa hiyo process. Mwaka wa 1993 nilipoteuliwa kuwa waziri wa fedha katika Kenya hii. Accounts zetu zilikuwa hazina kitu. Mimi nilipata kule kwamba kwa treasury tulikuwa tumebaki tu na pesa ambayo ingeweza kuitisha consignment ya mwezi moja ya petroleum. Kwa hivyo tulikuwa tumekwisha kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu, hii safari itakuwa ndefu.
Na mimi nataka nikwambie, kwanza ni lazima tuangalie upya budgetary processes zetu, ili hii mambo tunaita deficit financing ama ya kuweka projects na hujaeleza Wakenya vile utapata pesa ya kufinance hizo projects. Ni lazima tufanye, tuangalie pale. Jambo la pili, itabidi tuongee na wadhamini wetu tena kwa haya mambo ya madeni, ili zingine zile ziko na riba ya juu tufanye renegotiation, na sasa tutoe amri ambayo itafatwa na itazingatiwa, kwa sababu ukweli wa mambo sasa na Wakenya hawajui, hata parliament wanaambiwa tu sasa tunataka tukope, tumefika 7.7 trillion ya mikopo yetu, tunaambiwa tu ongeza ceiling, wanaongeza ceiling, lakini hawaulizi maswali, je, tunaongeza ceiling ya nini? Unaona shida ambayo tuko nayo eh? Kwa hivyo renegotiation na rescheduling ya madeni itakuwa lazima. Tuanze kukopa pesa ambayo ina riba kama ya 1% na muda wa miaka karibu 30 kulipa. Sasa ukikopa kwa riba ya 7-8%, juzi bond imechukuliwa ingine, hiyo bond sasa itakuwa karibu 12% na unaambiwa ulipe in 20 years. Ndugu, hii serikali inafuliza kule juu, na hiyo kufuliza kwa serikali kule ndio imeleta fuliza ambayo inagonga mwananchi wa kawaida pale mashinani.
Okay, na ndio maana unasema kwamba hayo ni mambo ambayo tutakuwa naangazia.
Ndio
Labda turudi kwa siasa kidogo. Tumeona muungano ambao mlianzisha ya OKA, mlianza na mbwembwe sana, lakini kidogo tumeona ni kama mambo imerudi chini kidogo. Sijui nini inaendelea pale, mpango bado ipo kama vile mlikuwa mmepanga mgombeaji na naibu wake watakuwa wanatokea upande wa OKA, ama labda unaangalia kwingine sasa?
Majadiliano yanaendelea ndugu yangu. Unajua wanasema once bitten twice shy. Kwa hivyo sisi
Madimoni.
Fafanua.
kwa hivyo lazima Ghost anazungumza.
Tulia kidogo.
Ghost, nataka nikuulize, je, unajua Ghost kwa Kiluhya ni madimoni?
Hey, kweli hiyo once bitten twice shy.
Unajua mtu akikuuliza jina lako kwa Kiluhya, kwa sababu unatumia Ghost, mwambie ni madimoni.
Yes. Yes.
Aya, Ghost, tulia kidogo, mheshimiwa aweze kujibu hilo swali.
Hebu turudie pale. Ulikuwa unasemaje ndugu?
Mipango ya OKA kwa sababu tumeona
Sasa nataka nikueleze, hatujafunga milango. Majadiliano yanaendelea na tunataka pia tuzungumze na Wakenya wengine ambao tunawashawishi kujiunga na sisi kwa One Kenya. Na mimi nataka tu niambie Wakenya watulie, kwa sababu haya majadiliano ni lazima yawe ya makini, na hatuwezi tukakuja kila wakati nikishakutana na Ghost naambia watu sasa nimekutana na Ghost, tumekubaliana. Pana Ghost pia naye apate nafasi aende afikirie, alafu lakini tuko sawa kwa sababu kuna guidelines za IEBC na deadline ya kuweka nini coalition agreement ni mwaka ujao karibu March. Kwa hivyo tuko na nafasi kidogo.
Lakini wafuasi wenyu ambao mara nyingi ni mashabiki wa Radio Jambo wanatupigia simu hapa, wanasema wakiangalia vile mnaendelea na mambo yenu ni kama mko pamoja, wewe, Kalonzo, Gideon na Wetangula.
Ndugu, unajua huu mtindo sio mpya. Okay? Tukitazama hata kule Marekani kuna Republican Party, alafu kuna Democratic Party. Wengi wanajitokeza, alafu wanakuwa na mijadala wao, wanauza sera zao, alafu hatimaye tunafika wakati hiyo party inatoa candidate
Wake.
wake mmoja. Kwa hivyo tupewe nafasi. Mimi nikiuza sera za ANC, nikizungumzia mambo ya ANC, mimi najipromote na promote chama changu. Kalonzo akifanya hivyo anafanya vile vile, Weta akiendelea hivyo tena yeye anapromote, hata Gidi, your namesake, akizungumza ya KANU anafanya hiyo promotion. Lakini hatimaye Tutafika pahali na tutakuwa na majadiliano na consensus building, alafu tutamaliza.
Na je, kwa mtazamo wako hatimaye mgombeaji na running mate watatoka ndani ya OKA? Kwa mtazamo wako.
Options ziko open, ndugu yangu. Yeah. Si nimesema tunaongea na Wakenya wengine pia.
Na nimesema kwa sababu nimesikia kwamba labda wakati huu unatafuta labda running mate kutoka Mlima Kenya na mambo kama haya, ni kwa nini?
Yeah. Ndugu, ni lazima tuambie kila mtu ana nafasi, na inawezekana kwamba running mate anaweza toka katika sehemu zingine za Kenya. Yeah. Lakini la kwanza sasa ni vizuri tuambie Wakenya there is a momentum ambayo ina build up systematically.
Lakini Wakenya wangependa kujua mwelekeo mapema kwa sababu ukiangalia wagombeaji wengine naona Ruto yeye tayari anajiuza, Raila pia anajiuza, OKA bado wanasema
Ndugu, historia ya Kenya, ndugu, historia ya Kenya kwa mambo ya coalitions ni tofauti. Wewe fata historia ya NARC, vile ilikuwa. Walifika wakati gani waka name candidate yao? Tusiende mbali.
Kwa hivyo hamna haraka.
Yeah, ukitoka pale CORD waliname candidate wao kwa wakati gani? Wakati tulikuwa na TNA na ilikuwa nini ingine, URP.
URP.
Yeah, walifika wakati gani wakaname candidate wao? Kwa hivyo hii mambo ya kusema mnasukuma haraka, tuna utaratibu wetu, na ni vizuri One Kenya tuende na utaratibu wetu, tusiende na utaratibu ama na ajenda ya wengine. Ndio.
Okay. Basi ndani ya studio msikilizaji, kumbuka tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ikiwa kuna maswali ya kuuliza, nitakuwa nakupatia nafasi uweze kupiga simu na pia waweza kunitumia SMS hapa Radio Jambo. Namba ya SMS ni 22494 ukianza neno Jambo, na namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo, Time Saver Traffic na Cooperative Bank.
Nikiangalia hali ya barabara ya Thika Utalii kuna msongamano wa magari. Muthaiga Tungara kameshikana vibaya sana sasa hivi. Alafu Mombasa Road kama kawaida yake, overlappers wanafanya msongamano unazidi. Barabara ya Magadi Road bado ina msongamano, lakini ukifika Galleria roundabout unapata afueni. Waiyaki Way busy but moving.
Time Saver Traffic.
Usirisk kubeba cash. Tumia Coopbank ATM au Sacolink kadi yako kulipia shopping, mafuta ya gari, hoteli na bidhaa zingine. Hautozwi ada yoyote. Cooperative Bank. We are you.
Kwa miaka, Radio Jambo imezipatanisha jamii.
Kama ako sure ako very faithful to me, kwa nini ameweka password kwa simu yake venye unafungua simu password, contact password, Facebook password, WhatsApp password, why that?
Tumezipatanisha familia,
Nilimwambia wajua, wewe ni mtu mzuri sana, hata yani huwa nakupenda sana, lakini shida yenye uko nayo moja ni kuwa wewe si mwaminifu. Akaniambia mwanaume mpaka hawe na second thought.
Usinyamaze, tutumie SMS kwa 22494 na tutakupigia simu.
Hiyo message kwanza si kuona.
Ukuona?
Sasa amehama wapi?
Ukuona na sasa kama umegundua mimi niko na shida, kwa nini usikuwe wazi uniachie life yangu, ukae na mwenye hana shida?
Wewe una shida.
Patanishwa kupitia Patanisho kila siku saa 2 katika Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo.
BetKing, proud sponsor of our communities. Tunafurahia kufadhili hospitali zetu, miradi yetu na jamii zetu.
My name is Derek Mwathi, Head of Marketing at Kenyatta University Referral and Research Hospital. We are a new facility. So far we have so many collaborations, such as BetKing, who provided about 500,000 shillings worth of oxygen.
BetKing, proud sponsor of our communities. That feeling, that's BetKing. Betking.co.ke.
Wakenya wakitaka kicheko wanacheka na Gidi na Ghost asubuhi.
Bembeleza kazi kitu. Mtu anaweza kuja na irithi kwa anafanya kitu yenye hujaifanya.
Kipindi namba 1 asubuhi hapa Kenya, Radio Jambo. Ukitaka kicheko
When you say P, I mean P with a double stomach.
kipate katika kipindi namba 1 asubuhi.
Not P as Paul the disciple.
Gidi na Ghost asubuhi, Radio Jambo.
Ni saa 1 na dakika 32.
Maajabu ya Musa.
Kumbe wewe ndio umeficha msichana wa watu.
Nakwambia raha hiyo sasa.
Siri za watu zilizofichwa kwa miaka.
Kwa hivyo mlikuwa mnawinda mkiwa watatu.
Nakwambia sasa bahati ikaangukia.
Lakini sasa zimeanza kuwachoma na wako tayari kumwaya mtama.
Unaishi naye kwa nyumba saa hii?
Nakwambia yee.
Oh, aya. Sikuwa nimeshika hapo.
Toboa siri. Sikiza maajabu ya Musa.
Sasa Tavas, Alex na Viki, nataka niwaambie kwamba huyo dem sahau kabisa, ameshawindika.
Toboa siri kila siku saa 11:30 katika Mbusii na Lion Teketeke hapa Radio Jambo.
Ukinunua rangi, hakikisha buluu ni buluu, white ni nyeupe pepepe na black ni nyeusi tititi. Nunua rangi za hali ya juu, accessories, simiti, waterproofing materials, vifuli na zingine zaidi. Tembelea tawi yeyote ya Muthokinju Paints and Cement au piga simu 0722 607 132.
Big Save Furniture. Finya uletewe mtaani. Shop online on Kenya's first and biggest online furniture store, www.bigsavefurniture.com, for all your furniture needs. Usifikirie mob. Get in touch with us on 0791 777 999 or visit our website www.bigsavefurniture.com.
Kutoka pembe zote za Kenya na kote duniani.
Pahali wawili hawakai zizi moja.
Time has come when we need to come together and reason together.
Haya ndiyo yanayochipuka hivi sasa.
Being ambitious is not a crime. Jipange kabla hatujapangwa.
Hizi ni habari za Radio Jambo, ukisomewa na Tina Masika.
Baadhi ya wazazi wa shule ya upili ya Sigalame katika kaunti ya Busia wanataka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuhamishwa ili kumaliza visa vya vurugu za wanafunzi shuleni humo. Shule hiyo hapo jana ilifungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuchoma bweni la 4 Jumatatu usiku, kisa cha hivi punde zaidi cha moto shuleni humo katika kipindi cha miezi miwili.
Tumeleta watoto wetu hapa kusoma, lakini ni kama tumewaleta hapa kuchomwa. Hawa watoto walirudi tu wiki jana kuanza kusoma kabla ya domu ingine kuchomeka.
Na kama ilikuwa kiajali last time, what are the mitigation measures?
Kwingineko, tume ya kuajiri walimu nchini TSC hii leo itazindua mpango wa maendeleo ya kitaaluma kwa walimu wote. Mafunzo haya yatakayokuwa ya lazima yatafanywa wakati wa likizo, huku walimu wakigharamia masomo hayo. Walimu hata hivyo wataweza kuchagua taasisi wanayotaka kusomea kozi hizo fupi. Na usilipishwe ada yoyote na kampuni ya kununua ardhi ili utengenezewe hati miliki kama wewe ni mkazi wa Trans Nzoia. Mratibu wa eneo la Rift Valley George Natembeya anaonya kuwa mchakato huu umesheheni ulaghai, akisema kwamba jukumu la kutengeneza na kutoa hati miliki ni la serikali.
Habari za spoti na Showmax Pro.
Takumi Minamino alifunga mabao mawili.